Jeshi la polisi mkoani Mwanza kushirikiana na vyombo vingine vya usalama vikiwemo vya uwanja wa ndege wa Mwanza vimemkamata raia mmoja wa India kwa tuhuma za kukutwa na madini ya aina ya almasi yenye uzito wa gramu 50 bila ya kuwa na kibali. Kutoka jijini Mwanza, Mabere Makubi ana taarifa zaidi.
Yogesh Shah amekamatwa katika uwanja wa ndege wa Mwanza akiwa katika hatua za mwisho za kusafiri kuelekea Nairobi, Kenya kwa kutumia ndege ya Precision, akiwa ameficha madini hayo ndani ya mkono wa begi lake.
Uchunguzi ulifanyika na kubaini kwamba madini yale ya almasi yalikuwa na thamani ya dola za Kimarekani 282,898.7, ambayo pesa hiyo ya Kimarekani ni sawa na shilingi za Kitanzania 650,980,853 na senti 34.
Jeshi la polisi mkoani Mwanza limeapa kupambana na watu wanaoendelea kutorosha rasilimali za taifa yakiwemo madini nje ya nchi.
Jeshi la Polisi mkoa wa Mwanza litaendelea kufanya ushirikiano wa karibu na vyombo vingine vya usalama kuhakikisha kwamba mianya yote ambayo inatumiwa na wahalifu hawa kuiba rasilimali za taifa inazibwa.
Mtuhumiwa Yogesh Shah amefikishwa mahakamani kwa makosa matatu ambaye ni kusafirisha madini bila kibali, kufanya makosa ya kimtandao na kutakatisha fedha. Nikiripoti kutoka jijini Mwanza, mimi ni Mabere Makubi wa ITV.